Jamila Masud anafahamu fika changamoto za kuugua na kuishi na gigantomastia, hali inayodhihirika wakati matiti yanakuwa makubwa kiasi cha kumkosesha mtu amani.
Nilichapwa.
Kabla ya kufanyiwa upasuaji, Jamila ambaye sasa ana umri wa miaka 36 aliishi na hali hii kwa miaka 20.
With me it started very early, yet I didn't know what it was. I was okay until I went to high school. When we go to the bathroom to shower, I could see everybody's bust, everyone's body. But I noticed I was different. Different how? Because my bust was much bigger than them.
Alipokuwa katika shule ya upili ya Mseto, afya ya akili iliathirika mno na kufanya iwe vigumu kujihusisha na wanafunzi wenzake.
There's one boy, by then he was a form 4. He approached me and told me, "Jamila, don't be shy of how you look, because I know somebody used to look like you, and then when she went to the hospital, it was found that it's a condition and it's treatable."
Hilo lilimpa Jamila mtazamo mpya, wakati huo akiwa na umri wa miaka 15 katika kidato cha kwanza.
I went and talked to my mom. I told her everything, but her coming from a very reserved background, she was like, "No, no, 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 no. I think maybe you're bewitched. How come you don't have? Nobody in our family has it. How?"
Ilimlazimu Jamila kukubali kuishi na hali yake. Alikamilisha masomo yake shule ya upili na hata chuo kikuu.
There, when he released them, they just...
Hali ilidorora wakati Jamila alipokuwa mjamzito na mtoto wake wa pili, na ikamlazimu kusaka matibabu upesi.
I thought it was pregnancy related, so I could have like all the time I couldn't breathe properly. I could feel like I'm suffocated, constant back pains, all that stuff, stiff neck. I couldn't sleep in certain positions.
Some of these patients, actually, we get them when they are below 16.
Ken Aluora ni daktari wa upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Anaeleza kuwa gigantomastia ni moja ya maradhi yaliyo na umaarufu, ila wengi hawafahamu wanaugua.
Most people would start complaining of weight if you can remove from the breast around half a kg.
Mbali na ngozi kuwasha au kuwa na uvimbe chini ya matiti, Daktari Aluora anabainisha kuwa wagonjwa wa gigantomastia wanakabiliwa na changamoto za kiafya na kiakili.
You can see one side of the body is a bit, the posture is not the normal posture for everyone. So you get also posture deformity, and then you can get one side that's a bit heavier, or the one that's usually used to support. So you get they are not walking normally like normal people.
Ingawa upasuaji wa kupunguza ukubwa wa matiti ndiyo njia bora zaidi ya matibabu, unaweza kuja na madhara yake.
After this surgery, because we are removing part of the gland which produces milk, so essentially it will reduce milk production, and in other people they will not be able to breastfeed. So before surgery, we have to really have a sit down with the lady.
Hata hivyo, upasuaji huwarudishia tabasamu waliokabiliwa na unyanyapaa kutoka kwa jamii.
I can do a lot of things. I can run, I can jog. I never used to run, I never used to jog, I never used to walk actually. As in, this is me now, the new me. Neza breathe properly, I can do anything.
Ukosefu wa ufahamu tosha kuhusu hali hii bado ni changamoto kubwa. Wataalam wanashauri watu kutafuta huduma ya kimatibabu iwapo kuna kuongezeka kwa ukubwa usio wa kawaida katika sehemu yoyote ya miili yao. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.